Nionyeshe Suzana yuko wapi. Show me the way.
Na maana gani sasa?
Nionyeshe njia.
Ah, hapana bwana.
Aha, kumbe bado unakaza, unanikazia, si ndio? Mayai ya bundi pashuka kwenye kisundu cha wale pasukia wewe.
Na kuonyesha, I will show you where is Suzana.
Yaani kwanza mimi sijui wewe jamaa unakaa mtaa gani, kwa sababu haiwezekani usiwe unanifahamu vizuri mimi Chizi Vinanda, katili la makatili, Shemtoi, kipala ngwe, wakati kila kona ya mtaa nashimuliwa mimi. Utakuwa unanijua vizuri eh? Oya, unanijua unijui?
Mimi kwa kweli sikujui. Yaani sijawahi kuonana na wewe sehemu yoyote ile. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuonana na wewe, na hii sura mimi sijawahi kuiona popote pale, na sijawahi kupata simulizi yoyote kuhusu wewe.
We bwana, unanijua, lazima unijue.
Mimi sikujui bro.
Wewe unanijua.
Sasa nakujua vipi? Mimi sijawahi kukuona.
Mimi Blandi, lazima unijue.
Mjomba, kama ni kujibrand huko sasa unakwenda mbali. Huwezi kunilazimisha mimi kukujua.
Haiwezekani usinijue. Mimi nimefanya matukio kede kede kwenye hii nchi, matukio kibao. Mimi ndio mtu wa kwanza kuinstall window ya Kiswahili kwenye roboti Suzana, na nilitangazwa hadi kwenye vyombo vya habari. Alafu unasema unijui?
Sikujui kweli mimi.
We bwana unanijua.
Sikujui mimi.
We unanijua.
Sikujui kipala.
Sasa kwa nini usikubali tu mjomba kwamba unanijua yakaisha?
Sasa mimi siwezi kusema nakujua wakati sikujui. Sikujui wewe.
Haiwezekani. Yaani brandi yangu yote hii Shemtoi, Chichi Kinyesi, aka Chizi Vinanda, najulikana pande zote za dunia. Halafu huyu bwana mdogo anasema anijui. We bwana, kubali kwamba unanijua au unataka hadi nikuminye kizazi?
Uniminye kizazi kwa sababu ya brand tu mjomba. Sasa kama mtu mjomba akasema hakujui, we usimlazimishe. We kama brand ni brand tu, watu wanakujua wengi, lakini kuna baadhi ya watu hawakujui. Kama mimi niko busy na mambo yangu, sifuatilii maisha ya watu, mimi siwezi kukujua kirahisi.
Oya we Manywele, usikaze kichwa. Ishu ni kusema tu kwamba hapa unanijua mimi ni blandi, nilishawahi kuweka lugha ya Kiswahili kwenye roboti Suzana, nikatangazwa hadi kwenye televisheni. Mimi ni blandi Chichi Kinyesi aka Chizi Vinanda. Ndio hivyo tu, ishu ikaisha hii kesi. Tuendelee na mission nyingine.
Alo, unaisaka brandi kwa nguvu sana bro. Yaani umaarufu haulazimishwi. Ukiwa maarufu kila mtu atakujua bila hata kumlazimisha kwamba anakujua ama hakujui. Kusema ukweli mimi sikujui, lakini kwa sababu unaniforce sawa, mimi nitakuwa nakujua physically, lakini kutoka moyoni mimi sikujui.
Mimi sitaki. Nataka unijue kutoka huko huko moyoni. Sitaki unijue physically. Know me from your heart. Usitoe macho, unanijua unijui au nataka hadi nikuchangamshe na kimbora?
Hapana, mimi nakujua. Kama mke wangu, watoto wangu, wote wanakujua. Mimi nashindwaje kukujua? We ni blandi, na ni blandi kubwa sana mjomba. Mimi nilikuwa nakutania tu kwamba sikujui, sikujui. Ila kimsingi ni kwamba mimi nakujua kutoka rohoni.
Ehe, sasa nisifie ili tumalize mchezo.
Nikusifie vipi tena?
Nisifie kama anavyosifia Mwijaku.
Yani umepoa? Umepoa blandi, umepoa blandi. Huna baya, umepoa blandi.
Bado sijaenjoy, ongeza tena.
Umepoa blandi, masharubu yamepoa, upara umepoa blandi, umepoa, umepoa blandi.
Safi.
Kwa hiyo niende, tushamalizana.
We, unaondokaje kiashula namna hiyo? Hapa ni mguu wako, mguu wangu. Tunaongozana hadi mahali alipo Suzana.
Blandi, mimi siwezi kwenda na wewe pale kwa sababu hili dili siko peke yangu, tuko wawili. Sasa wakiniona mimi nimekupeleka pale ukamchukue Suzana, maana yake kwamba nitaonekana mimi ni snitch, umeona? Nimeharibu mchongo, tena ni mchongo wa hela ujue. Kwenye hela ujue watu wanakuwa wakali. Sasa ndio maana mimi nimekwambia nitakuelekeza location aliyopo Suzana, utaenda mwenyewe, mimi siwezi kwenda.
Sawa, mimi ninachokitaka nimpate Suzana tu. Nipe lamani.
Mr. Manywele yuko wapi?
Alisema anatoka mara moja kwenda kuchukua fegi. Nadhani atarudi muda sio mrefu.
Okay, sasa wanasheria wangu washafika. Mmoja anatoka Komoro, mwingine anatoka Korea. Tayari wako site, wanafanya maandalizi kwa ajili ya kesi. Sasa upande wa wanasheria tayari niko vizuri. Sasa kilichobaki, pati ya muhimu zaidi kwenye hii kesi ni Suzana. Hakikisheni Suzana hachomoi hata mguu mmoja kutoka nje. Kuweni makini sana, kwa sababu siku ya tarehe 3 asubuhi ndio siku ambayo nitawaelekeza, nitawapa amri ya kumfodyoga na kummaliza kabisa, mumteketeze.
Bosi, hilo lipo kwenye track yangu. I'm watching him 24 hours.
Namwangalia masaa 24. Yaani sisogei wala siendi sehemu yoyote ile. Niko pale dirishani namwangalia Suzana masaa 24 na sitakubali kamwe achomoze hata mguu mmoja nje. Niamini bosi, hii kazi inakwenda kukamilika kama ulivyotuelekeza. Safi kabisa. Ndio maana niliwachagua nyie kufanya hii kazi, kwa sababu nilijua ni vijana ambao mpo very active, very careful, mnafanya kazi kwa ubunifu mkubwa sana. Sasa niliwaahidi kuwalipa shilingi milioni 40 mkimaliza hii kazi, lakini kama mtafanya kazi yangu vizuri bila matatizo yoyote, na waahidi kuwaongeza shilingi milioni 20 nyingine.
Hapo bosi umesema. Hapo sasa hatucheki na yoyote. Tunalilinda yetu dili, hawa wengine viroboti hawawezi kutuforo. Yani hapo umeongea bosi. Mimi nitakuwa very active, very careful, nitahakikisha dili linakwenda vizuri kabisa.
Perfect, safi kabisa. Sasa mimi nilikuwa naomba tu uende ukaendelee na ulinzi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nimekuitia hapa, hakuna kingine. Have a good time.
Mkuu, kuna taarifa imekuja hapa inasisitiza na wewe kufika mahakamani siku ya tarehe 3 kwa sababu unahusika katika shambulio la jaribio la mauaji. Ulitaka kummaliza Shemtoi pamoja na maafande wawili.
Alo, najihisi ukeng'etela. Nani kaleta hiyo taarifa?
Taarifa imetoka moja kwa moja mahakamani. Bwana weye Mashavu, kumbe ndio uliwasukumia kinyesi cha punda wenzio.
Hata kama ndio mimi siogopi lolote. Nitaenda mahakamani na kesi nitashinda. Kesi isiyokuwa na ushahidi hiyo. Watu wenyewe walishafariki kitambo.
Kwa kweli usolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mashavu enda kuozea jela. Wamekufa wapi? Masharubu yu hai na yule kijicho pia yu hai. Hawajafa.
We bwana, we una uhakika gani? Hawajafa wakati watu tayari washazika majivu.
Jana kwa macho yangu haya mawili haya nimemuona Masharubu live bila chenga, tena katika fumanizi. Amenifumania na mke wake. Masharubu yu hai.
I say afande, nenda kamalizia hizo ndoto ofisini kwako. Ondoka.
Wala mie sio.
Nimekwambia ondoka, toka.
Natoka wenda kuozea jela.
Usiniambie ushenzi wa namna hiyo. Watu washafariki unaniambia yuko hai, yuko hai. Mbona kama yuko hai kweli? Mama yangu Mashavu mimi.
Hapa nifanye kila mbinu nitoke. Lazima nitoke hapa ili nikamsaidie Shemtoi. Najua kwenye hii kesi bila mimi hatoboi. Kwenye hii kesi na Boss Richard bila mimi hatoboi. Flash yote ya kisheria, makorokoro yote ya ushahidi, dokumenti za biashara ninazo mimi. Da, huu mlango umenishinda kwa kweli. Licha ya uchuma wangu wote ayanigeli, lakini huu mlango umenishinda, nimesukuma we wapi. Lakini hapa lazima nitoke. Lazima nitoke kivyovyote vile, nikamsaidie Shemtoi. Nimsaidie Shemtoi kwenye hii kesi. Lazima nimsaidie Shemtoi ashinde kesi. Sijui wameutia kufuli gani huu mlango. Ah! Huu mlango funguka. Shemtoi, ni wewe au Makengeza? Ni mimi Chichi Vinanda, Shemtoi aka Chichi Kinyeshi, Kiparangwe, ngwengewe. Nimekufata Suzana. Lazima nikutoe hapa ndani ukanisaidie kesi. Sipo tayari kukupoteza. Jamani, mimi mwenzenu siamini macho yangu. Shemtoi. Punguza kelele.
Oya, kuna nini tena huko?
Umeona sasa?